Baada ya kuwaona watoto binafsi si huwa nina ule nashindwa kujizuia.
Ni Nebart Nzunda, mwenyekiti wa klabu ya Yanga tawi la CCM halmashauri ya mji Tunduma, akizungumza katika hafla ya kusherehekea ushindi wa klabu hiyo, ambapo hafla hiyo iliwahusisha pia watoto yatima kwa lengo la kuwapa faraja pamoja na kuwasaidia mahitaji yao muhimu kama vile daftari, kalamu, mavazi na kadhalika. Nzunda amesema kuwa jambo muhimu katika klabu hiyo ni kutoa kwa jamii, huku akiwataka wanajamii kuwa mstari wa mbele katika kuwasaidia watoto yatima kwa chochote ili na wao wasijione wanyonge na watu waliotengwa katika jamii.
Kuna mambo muhimu ambayo nataka tuyaguse kwenye jamii yetu. Mambo ya kuyagusa kwenye jamii moja kwa moja, ukiacha Yanga, kuna watoto yatima. Lazima tuwe kuwasaidia watoto kwa namna yoyote ile unachokipata. Hata kanisani kuna fungu la 10. Tuwasaidie watoto hawa. Leo tumewaleta watoto waje wale na sisi, lakini isiwe mwisho wa kuwasaidia watoto hawa. Nawaomba sana ndugu zangu wa Simba, ili hapa tusaidiane wote, ni la kwetu. Kama tunavyoenda misibani, misibani tunakuwa wote, sisi ni ndugu. Mipira ni baadaye, lakini wao watoto na wetu tunaomba mtusaidie. Na nyie hili hapa mlione, mlichukue kama la kwenu. Na baada ya hapa tutakapokuwa tunaendelea na sherehe, nawaomba sana watoto wao tuwachangie kitu chochote, waondoke wakiwa na furaha. Wasile tu afu kule wanaenda kulala, kesho hawana hata daftari. Tunaomba tusaidiane kwenye hili.
Katika hatua nyingine, Nzunda ameeleza kuwa kupitia sherehe hiyo imechochea umoja na ushirikiano, lakini pia kufahamu matatizo mbalimbali yanayoikumba jamii hasa watoto yatima.
Jamii yetu imefaidika kwa sababu kitu cha kwanza tunakuwa pamoja. Sherehe hii inatufanya tuwe pamoja, tuendelee kufahamu matatizo ambayo yapo kwenye jamii. Ukiangalia kwa mfano watoto yatima, kuna wengine wanawasikia tu hawajawahi kuwaona, lakini leo tumepata kuwaleta wote hapa watoto yatima ambao wapo, ambao wanatambulika na jamii, na jamii umeona kiujumla. Hata wewe unaweza kuwa shahidi, watu hapa wamewachangia watoto yatima kama 260,000. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa jamii, lazima turudishe kwa jamii.
Kwa upande wake, Kaini Mlwafu, msemaji wa Yanga tawi la CCM Tunduma, amesema kuwa jambo ambalo wamelifanya kama wanayanga linawagusa hisia za kila mmoja, kwani wao ndio wamebakia kama wazazi wa watoto hao.
Nilizungumza toka mwanzo kwamba jambo hili linampata kila mtu, na ndio maana watoto tunapokula nao chakula lazima ujihamishie hisia kwamba sisi sote ni wapitaji na wasafiri, na bado maandiko yamesema pale kwamba duniani tunapita, sio petu. Lakini leo tunakula chakula na watoto hawa. Mimi naamini sasa kama wazazi wao walitangulia, basi wazazi ni sisi.
Chude Sinkala ambaye ni shabiki wa timu ya Yanga akawa na lake la kueleza katika hafla hiyo, huku jambo kubwa alilolisema ni kuwa klabu hizi ni chachu ya umoja na amani katika taifa.
Hivi vitu vinavyoitwa Yanga au Simba kwenye nchi hii vinatengeneza amani sana. Leo hii tunaweza tukawa itikadi tofauti, mwingine akawa upinzani, mwingine akawa CCM, mwingine akawa huko, lakini tunaenda kukutana kwenye Yanga tunakuwa wamoja.
Jina langu ni Christina Lighton na hii ni Songwe TV1.